Yenye alikuwa ameinvest kwa ajili ya moyo wake. Mtu wa Mungu, ni aje unaweza kuwa unakula mara 21 kwa wiki, 21 times. Siku ya kwanza umekula breakfast, lunch na supper. Na kuna wengine wenye wako kwa maofisi hapa kama akina nani, anaweza hata kula mara 5 kwa siku. Analeta akule breakfast kwake, chai ya saa 4 haitateremka peke yake, itateremka na kitu. Alafu akule saa 7. Chai ya saa 10 haiteremkangi peke yake, iteremke na kitu. Alafu akule chakula 5 kwa siku. Kwa hivyo kwa siku 7, ai, sina shida na kukula. Na ndio maana unaona, angalia mahali pa kazini, unakutanga ati umetengewa 1 hour ya lunch. Umeshawahi jiuliza, na huyu naye mtu wa ndani wakati wake unatokanga wapi? Umeshawahi jiuliza ukawe na silent time pahala, uambie Bwana, siku ya leo nimeamua sitakula chakula 5, nitakula hata moja ama mbili. Ama kama we ni wa breakfast, lunch and supper, useme leo sikuli breakfast, na hata goja nisikule lunch, kwa sababu mtu wangu wa ndani, huu mwili ulifika kwenye ulikuwa unaenda, na ni mavumbi na utarudi mavumbini. Lakini mtu wa ndani kuna pahali ambapo anagojewa. Kuna pahali ambapo anagojewa. Na pale hatakuwa defined na mali yenye aligather kwa hii dunia. Nimrudie tena, mali si mbaya, na masomo si mbaya, na mifugo sio mbaya, na mashamba, na kuwa hata na manyumba ya kukodisha sio mbaya, but not at the cost or at the expense of the eternity. Strike the balance. Sio vyema ya kwamba umepata kila kitu, lakini ukifika mbinguni Bwana Yesu anakuangalia, anakuambia, I say sikujui, hapa haujulikani. Unamwambia na venye nilikuwa na mali na nikiomba ulikuwa unanijibu. Niliomba unipea gari ukanipea, niliomba unipea familia ukanipea, niliomba nipite masomo nikapita. Hata kuambia sikujui, because he is not a respecter of persons. Kuna baraka zingine ukifanya chenye kinahitajika unazipata. Ukienda upakane na mchawi, mchawi apande shamba lake na alifanyie venye kunafaa, na wewe upande lako na uishi kanisani kuomba, utaishi kusema mchawi ameroga shamba lako, na ni kwa sababu haujaishughulikia na yeye ameshughulikia lake. Si wachawi wanakuanga na nguvu, hata chenye kilikuwa kitoke kwa shamba yangu kiko kwa shamba yake. Nini? Kain aliambiwa na Mungu, ukifanya chenye kinafasi utakubalika, na wakati huo ameua ndugu yake Abel. Kumaanisha tu ukiwa na bidii unaweza faulu, lakini nayo siku ya kiyama inakugoja. Kumbuka huyu tajiri wa Lazaro alikuwa amefaulu akiwa mtu mbaya. Kumbuka huyu other judge mwenye ambaye hakuwa anatambua Mungu na hakuwa anatambua mwanadamu, lakini alikuwa na bidii, akasoma, akapata shahada na akawa jaja na akawa ndiye anatawala na ajui Mungu. Watu wa Mungu, someni. Wenye mmeketi mara hapa, someni. Hakuna shida ya kuhubiri ukiwa na masters. Hakuna shida ya kuhubiri ukiwa na PhD kama Bwana amekuita kwa laini ya kuhubiri. Lakini ninaomba tukaweze kusoma, tukawajibike, tufanye mikono yetu iwe shafu kwa kufanya kazi yoyote ambayo tunaweza pata. Usibague kazi, chapa kazi kama mtu wa Mungu. Usikae ukiomba ya kwamba Bwana fanya, Bwana fanya, na hakuna chenye unafanya wewe. Biblia inasema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Lazima ukaanze kufanya kazi ili Bwana Yesu naye akaingilie na akafanya chenye ambacho anajua kufanya vizuri. Haleluya. Jitafutie tu wakati kama unataka kujua Mungu, have quiet moment za kukaa na Bwana. Jitenge tu na kirindi. Jitenge tu. Musa alikuwa anajitenga anapanda kwenye mlima. Yesu alikuwa anajitenga kwa wanafunzi wake anapanda kwenye mlima. Washana na hii yenye tumekutana mara hapa.
Inapaswa kuwa yako binafsi. Ujitengee mtu mama, jitengee wakati mama, jitengee wakati baba, kijana jitengee wakati, mtoto jitengee wakati, hata kama ni dakika 5. Kama tunapeangwa lisali moja kazini la kukula, na hata wewe ukiangalia zile dakika zenye huo unaketi kwa nyumba yako kukula, either ni dakika kama 10 ama 20 ama 30, na wengine hata lisaa, na wakimaliza hata wanalala. Lakini mtu wa ndani ako neglected. Nitawahi waletea kapicha kakuonyeshana mtu wa ndani penye anakaa, anashindwa hata kutembea, maana hajakuwa akilishwa. Ni aje unaweza kuwa umekula toka January? Ni aje unaweza kuwa umekula mwaka mzima na unasema unajua Mungu? Ah, haumjui. Ah, hapana, haumjui. Ati chakula huwezi pitana nayo hivi hivi, upitane nayo ama ulale nyumba chakula iko. Are you mindful of your inner person? Do you still know your God? Ati unaweza sema utafunga leo, ukisikia menu ya chenye kinapikwa unafungua. Ulikuwa umeamua kufunga kazini, lakini ile chakula imeletwa, unaangalia, unasema weka hapa nifikirie. Unasema weka, unafanya mahesabu kule ama usikule. Mpaka unaenda in an extent ya kuiweka hapo ati mpaka saa 10 ukifungua. Ililetwa saa 7 umeiweka hapo. Unasema hii ndio nitafungua nayo. Na wakati umefast ndio unapatanga majaribu. Kuna wakati nilikuwa nimefast, askari, wakati nilikuwa kanisa fulani, tulikuwa tunaendea vyombo pale. Na nilikuwa wakati huo nilikuwa naendea peke yangu. Vyombo mingi na viti kama 20 nawekelea kwa mgongo. Na hiyo mwili yangu inakuanga imenonea ndani. Nabeba kabisa na sianguki pahali na nitapumua nikifika kwa kanisa kutoka police station. Sasa siku hiyo nimefunga. Huyo askari siku hizo zingine zote juu vyombo zilikuwa zinakaa kwake, hajawahi niambia hata nikunywe chai. Lakini siku hii ninaenda ananiambia, kijana John, kuna mayai nimepika hapa. Nikafanya mayai nikule. Nilikuwa kijana. By the way, sijui kwa nini vijana wanakuanga na njaa hivi. Si ndio Dan? Sijui. So unakutana na majaribu, unaweza kuwa ulikuwa umeamua lakini ukute